Ndani. Hapo tena mwanamke, ha jamani, tutaonana asubuhi, na yeye huyo aingia ndani kwa sababu mume ndio keshakuja. Hii ndio ilikuwa utaratibu wake na maisha yake. Kwa hiyo nyumbani kwake ilikuwa hapaondoki mabarobaro muda wote, mchana usiku. Tena wengi. Mpaka mara moja kuna bwana mmoja akamwambia, bwana mkubwa, we una habari kwamba mke wako anafanya machafu? Ile tabia aliyonayo unavyomuona we, kuna mengine ya ziada yanafanyika, tumeshaona live. Anasema madam na mie napata anipa basi. Inna lillahi, inna lillahi. Sasa mtu kama huyu, subhanallah. Kwa hiyo ad-dayuth, mtu asokuwa na wivu kwa mke wake, peponi haingii. Sisemi hivi tena ndo tukae na bakora au tukakae na mapanga nyumbani au ndo tuvizie manake. Sisemi hili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa aina tatu, tujielewe. Watu wa aina tatu Mungu ameshawaharamishia pepo, kwao ni haramu. Wa kwanza, mtu mwenye kudumu na ulevi. Sasa wewe subiri polisi jamii utafute jiwe. Wewe subiri polisi mpaka polisi waje wasaidia vo kwamba wewe usifanye hivi tena, tutakuadhibu, usifanye, ina madhara kwako na kwa jamii. Lakini bado yeye anaona ndio aonewa, anavunjiwa starehe zake, na duniani kila mtu na starehe yake. Nyie starehe zenu hatuwavunjii, na sisi tuacheni na zetu. Mungu amemharamishia pepo. Katika kitabu Sahihi Bukhari, Abdullahi bin Umar radhiyallahu anhuma anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tusallimu sharbata al-khamri, msiwape salamu, msiwasalimie wenye kunywa ulevi. Walevi wanaolewa msiwape salamu, wala tujalisuhum, wala msikae nao hawa, wala tuadi mardhahum, wala msiwajulie, msiwadaukie maradhi yao wakiumwa, msende kuwaangalia. Wala tashhadu janaizahum, wala msihudhurie kwenye mazishi yao pale wanapokufa, msende mazikoni. Tumeona kwamba ni hatari ya watu eh? Leo sisi ndio tunaowachukua tuwatia misikitini, hasa tunawasalia. Inna lillahi, inna lillahi. Kwa hiyo maneno haya Mtume aliwaambia nani? Masahaba pamoja na sisi ummati wake. La tusallimu sharbata alkhamr, musiwape salamu wenye kunywa ulevi, walevi msiwasalimie. Kuonyesha kwamba hawa watu wabaya sana, hata salamu wasipewe. Wala tujalisuhum, wala msikae nao walevi. Sisi je, hatunao ndani ya majumba? Tunakula nao, tunalala nao, maskani zao ndo tunakwenda kukaa na sisi tunatia nao story wapi na wapi. Kwa lau kama tungeyafanyia kazi haya, hatuwapi salamu walevi, tukiwaona tunaona kama majibwa tu. Sisi hatukai na walevi. Walevi wapo hapa, sisi tunakaa kwa, tunajitenga nao, na wao wenyewe wangejua kwa nini jamii tutenge. Kwa nini? Taratibu wenye akili, hakuna jamani mwanadamu anayekosa fikra mpaka analewa, bado fikra anazo huyo. Basi angefikiria tu siku moja, haya nikifikwa na tatizo mimi nitasaidiwa na nani? Familia yangu imenitenga, majirani zangu wamenitenga, wale marafiki ambao tulikuwa tunataraji ni ndugu zetu ni wenzetu wamenitenga pia. Niachane na ulevi, nami nishirikiane na jamii, nami nishirikiane na wenzangu. Lakini mlevi huyo huyo kafanya matukio makubwa, kachukuliwa kenda kae kwa selo tu pale. Leo namsikia mzazi, tabidi tumchukulie dhamana. Mama huko anatia kishindo, hata kama yule tukapelekwa na baba yake, jamani niekeeni ndani huyu mtu. Mama atia kishindo huko, mie mwanangu utanileta hapa mpaka kieleweke. Mama huyo atakakifanya kieleweke na mumewe, eti tu kwa sababu mwanawe mlevi mwizi kenda kaekwa ndani, Baba ndiye aliyekwenda akampeleka, au hajataka kumchukulia dhamana. Na mama kama ana kigombe chake, ana kibuzi chake, anakiuza ili mradi zipatikane fedha za kwenda kumchukulia dhamana, aje aendelee na ufuska wake. Lakini Mtume anasema wala tujalisuhum, wala msikae nao walevi, wala tuadi mardhahum, wala msiwadaukie maradhi yao. Wakiumwa msiende kuwadaukia, msiwaende kuwaangalia maradhi yao walevi. Wala tashhadu janaizahum, wala msifuate jeneza zao, kwa maana mazikoni wakifa msende katika mazishi yao. Waacheni wazikwe na walevi wenzao, si wapo wengi? Msihudhurie kwenye mazishi yao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna shariba alkhamri, hakika mtu mwenye kunywa ulevi, mtu mwenye kulewa yeyote yule, kwa ulevi wa aina yeyote, yajiu yauma alqiyamati muswadda wajhihi, atakuja siku ya Kiyama uso wake ni mweusi mno, na hiyo ndiyo certificate ya kuingia motoni. Uso wake ni mweusi. Siku gani hiyo? Yauma tabiyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhu, ni siku ambayo kutakuwa na nyuso zitakuwa ni nyeupe na nyuso nyingine zitakuwa ni nyeusi. Nyuso zeupe ni certificate ya kuingia peponi, nyuso nyeusi ni certificate ya kuingia motoni. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Ama wale ambao nyuso zao zitapiga weusi siku ya Kiyama, wataambiwa nyinyi mlikufuru baada ya kuamini kwenu. Sasa leo onjeni adhabu kwa yale mliokuwa mkiyakufuru, onjeni adhabu kwa yale mliokuwa mkiyakanusha. Mtu yoyote mwenye kunywa ulevi, Mtume anasema muswadda wajihi, uso wake utapiga weusi, utakuwa ni mweusi siku ya Kiyama. Tena madla lisanahu ala sadrihi, ulimi wake utakuwa unaning'inia kwenye kifua chake, unavutwa ulimi unaning'inia kifuani, na denda lile linalotoka mate yanayochirizika, Mtume anasema yatakuwa na harufu mbaya, yatawakera watu wote wa motoni, wataudhika kwa harufu yake. Tangu hapo raha hakuna motoni, halafu na yeye anazidi kutia uoza, anazidi kutia harufu mbaya, kwa sababu alikuwa akinywa ulevi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu man raahu arafahu annahu shariba alkhamr, kila atakayemuona atamjua kwa huyu kumbe alikuwa ni mlevi duniani, huyu alikuwa akinywa ulevi. Hata mtu anywe siri, siku ya Kiyama atakwenda kuonyeshwa kwamba huyu alikuwa mlevi. Atafufuliwa siku ya Kiyama, anakwenda mbele ya Allah, uso mweusi na ulimi umevutwa, umenyuliwa, unaning'inia kwenye kifua chake, na huku unatoa harufu mbaya, mate yake, denda lake linalochirizika litawaudhi watu wote wa motoni siku ya Kiyama. Inna lillahi. Jamani, hii ni hali njema kweli? Ni hali njema hii kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu? Subhanal Malik al-Quddus. Tuwahurumieni kweli kweli. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wanazuoni wafasirina wa hadithi hii, anasema innama naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an iyadatihim wassalamu alayhim lianna shariba alkhamri fasiqun mal'unun qad la'anahu Allah wa rasuluhu kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la'ana Allahu alkhumur wa sharibaha fa inna ishtaraha wa asaraha la'anan marratayn wa inna saqaha lighairihi la'anan thalatha marrati illa an yatuba wa man taba taba Allahu alayhi. Wafasirina, wanazuoni wanasema kwamba hakika si vinginevyo, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an iyadatihim wassalamu alayhim, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwadaukia watu hawa na kuwapa salamu, amekataza kwa sababu lianna shariba alkhamra fasiqun Mal'unun, ni fasiki, ni mwovu mno na ni mwenye kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laanahu Allahu wa rasuluhu, amemlani Mwenyezi Mungu na mtume wake mtu mwenye kulewa. Kama taqaddama fi qawli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyotangulia katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema laana Allahu al-khumur wa sharibaha, Mwenyezi Mungu ameulani ulevi na wenye kunywa ulevi wote Mungu amewalani. Akasema fa inna ishtaraha wa asara, yule ambaye amenunua ulevi huo halafu akatengeneza vizuri, akafunga funga vizuri mwenyewe, hichi kiwango hichi kiasi fulani, hichi kiasi fulani, akapanga bei zake, laanan marratain, yeye analaaniwa mara mbili. Wa inna saqaha lighairihi laana thalatha marrati, na yeyote ambaye anamnunulia mwenzake ili anywe, anamnunulia mwenzake ili avute. Unakwenda dukani kuinunua sigara, unampelekea mvutaji. Unakwenda kuichukua bangi, unamletea mtu avute. Unakwenda kuchukua konyagi, unamletea mtu avute. Hata kama wewe sio tajiri, umetumia chombo chako kwenda kuchukua hizo bia na kuzipeleka sehemu husika ili upate mshiko wako, upate wewe kipato chako ambacho ni cha kujitafutia riziki. Hujatafuta riziki ya halali. Yeyote aliyekwenda akachukua mchukuzi ili awapelekee watu wapate kunywa, laanan thalatha marati, yeye ndo analaaniwa mara tatu. Sasa wewe jifanye, lakini mimi sinywi, mimi sinywi bia, mimi imepakiwa kwenye gari yangu, mmekodiwa, nishachukua hela, basi tena watajijua wenyewe na dhambi zao. Wewe ndo unalaaniwa mara tatu zaidi kuliko yule ambaye anakunywa. Inna lillahi, inna lillahi. Illa an yatuba, isipokuwa yule atakayetubia. Faman taba taba Allahu alayhi, na atakayetubia Mungu naye pia atampokelea toba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoisimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu na akaipokea Abu Naim, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana fi qalbihi ayatun min kitabillahi fasabba alaiha alkhamru, yule yeyote ambaye atakuwa ndani ya moyo wake ana aya moja tu inayotokana na kitabu cha Allah, qul huwa Allahu ahad, moja tu katika kitabu cha Allah, kwenye moyo wake, kwenye kifua chake mna aya moja tu, fasabba alaiha alkhamru, alafu akaimiminia ulevi, akanywa ulevi, akavuta bangi, akavuta sigara, akatia tumbaku. Mwenye aya hii moja tu, yajiu yauma alqiyamati kullu harfi min tilka alayati ya'khudhu binasiyatihi, aitakuja siku ya kiyama kila aya moja katika aya, kila harfu moja katika aya ile ambayo ameihifadhi kwenye kifua chake, kwenye moyo wake, kila harfu itamshika kwenye utosi wake, na hata yuqifuhu baina yadai la, mpaka imsimamishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayukhasimahu, halafu ikamshitaki mbele ya Allah. Subhanallah. Leo vijana wetu wanaolewa, nani hana hata aya moja kwenye kifua chake? Nani? Nani hana Suratul Fatiha kwenye kifua chake? Nani hana Kul huwallahu ndani ya kifua chake? Subhanal Malikil Quddus. Kwa hiyo yeyote mwenye kuwa na aya moja tu ndani ya kifua chake, fasaba alaiha alkhamru, alafu akaitia ulevi, akaimwagia ulevi aya ile iliyomo ndani ya kifua, kwa maana akalewa. Yajiu yauma alqiyamati kullu harfi min tilka alaya, atakuja siku ya kiyama kila harfu moja inayotokana na aya hiyo, yaakhudhu binasiyatihi, itamshika kwenye utosi wake, hata yuqifuhu baina yadai llahi tabaraka wa taala, mpaka imsimamishe mbele ya Allah subhanahu wa taala. Fayukhasimahu, halafu ikamshitaki mbele ya Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fawailun, adhabu kali, jangwa la moto limeandaliwa special, liman kana alqur'ana khasimahu yawma alqiyamati wa man khasamahu alqur'an fahuwa khasmu, yeyote ambaye atashtakiwa na Qur'ani huyo ni mshitakiwa mkubwa kweli kweli. Wa wailun, Jangwa la moto limeandaliwa kwa ajili yao. Liman, kwa wale ambao khasimahu alquran, watahasimiwa, watashtakiwa na Qur'an. Na yeyote atakayeshtakiwa na Qur'ani, huyu ni mshtakiwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sharaba alkhamra wa lam yaskir, yeyote mwenye kunywa ulevi, mwenye kutumia ulevi na asilewe, aradha Allahu anhu 40 lailatan, muda wa siku 40 Mungu anamdharau, anampuuza, hana habari naye, anamuondosha katika rehema zake. Muda wa siku 40 katumia ulevi na hakulewa, hakubadilika akili wala hakuseperuka, akajiona yuko sawa. Muda wa kuwa katumia ulevi, mtu huyo Mungu hana habari naye katika rehema zake, muda wa siku 40. Waman sharaba alkhamra wa sakara, na yeyote atakayetumia ulevi, atakayekunywa ulevi na akalewa, walau hadhatan, hata kama ni kitambo kifupi, lam yakbalu Allahu anhu sarfan wala adilan 40 lailatan, Mungu hatomkubalia ibada yake ya faradhi wala ya sunna muda wa siku 40 mbele. Wa imma fiha, na kama atakufa ndani ya ulevi, hajaleuka akafa umo umo, mata kaabidi wathanin, atakufa kama anayeabudu masanamu. Wayasqiyahu Allahu min tinatil khibali yauma alqiyama, na atanyweshwa na Mwenyezi Mungu tinatul khibali yauma alqiyama. Masahaba wakamuuliza, wama tinatul khibali ya Rasulullah? Mtume anasema isaratu ahli nar, ni usaha wa watu wa motoni, hatosalimika. Muda wa siku 40 hazikubaliwi ibada zake za faradhi wala za sunna. Leo namkuta mlevi kalewa chapa chapa, muda siku ya mrisho ile kwamba leo tunategemea tutaangalia mwezi wa Ramadhani, leo ndo anamalizia kufanyaje? Kulewa. Lakini mara baada ya kumaliza kulewa, siku ya pili yake yeye ndo mcha Mungu, kanzu msikitini, darasani anahudhuria japo kusikiliza, naye yupo tu. Sasa ndani ya siku 40 hazitokubaliwa ibada zake za faradhi wala za sunna. Aswali tarawehe, aswali tahajjud, aswali witri, ahudhurie darasani, ibada zote za faradhi wala za sunna Mungu hatazipokea kwa sababu alilewa siku hii kwa muda wa siku 40. Sasa kibaya zaidi kwamba mtu anatumia mwezi mzima, siku 30 zimemaliza, yuko vizuri. Ilikuwa asubirie bado siku ngapi? 10 apate 40, halafu tena ndo ibada zake zianze kukubaliwa. Ile siku ya sikukuu ya 31 alewa tena. Inna lillahi. Haya, tumweke fungu gani? Tumweke fungu gani? Masahaba wa Mtume walipoambiwa maneno haya, man shariba alkhamra wa lam yaskir, yeyote atakayetumia ulevi na asilewe, a'rada Allahu anhu 40 lailatan, Mungu atampuuza, hana habari naye, atamuondosha katika rehma zake muda wa siku 40. Masahaba wakashangaa sana, kuna ulevi gani mtu atakaolewa, atakaokunywa halafu asilewe? Mbona sisi hatujauonapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea swala kutoka kwa Aba Huraira radhiallahu anhu, anamwambia ya Rasulullah, ni ulevi gani ambao ataweza kutumia mtu akanywa ulevi halafu asilewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira we, yati fi akhiri zaman unasun, watakuja watu katika zama za mwisho za ummati huu, ummati Muhammad, watakuja watu katika zama za mwisho, yadumuna dukhan, watadumu na kuvuta moshi, watadumu na kuvuta sigara, watadumu na kuvuta bangi, watadumu na kuvuta tumbaku. Tena wahum yaquluna nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nao watakuwa wanasema kuwa sisi ni miongoni mwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walaisu ummati, wala mimi si ummati wangu watu hao. Mtume anawakataa. Watakuja watu katika zama za mwisho, watapenda, watadumu na kuvuta moshi, lakini pia watakuwa wanajisifu kuwa na wao ni ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walaisu ummati wala aqulu lahum min ummati lakinnahum min sawab. Mtume anasema hao si ummati wangu, wala mimi sisemi kuwa hao ni ummati wangu, lakini ni wafuasi tu wa ummati wangu, nao wamo tu hao, lakini hao si katika ummati wangu.
Aba Huraira radhiallahu anhu anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hebu tuambie ya Rasulullah, kaifa nabata hadhihi shajara hatta taqula man sharaba dukhani laisa min ummatika, hebu tuambie umeotaotaje mti huu, imekuwa kuwaje mti huu mpaka wewe ukasema kwamba mwenye kuvuta moshi si katika ummati wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashajaratani mal'unatani, miti miwili imelaaniwa katika ulimwengu. Miti miwili imelaaniwa katika ulimwengu. Miti gani hiyo ya Rasulullah? Mtume anasema atumbaku walhashishu, tumbaku na bangi. Hii miti imelaaniwa. Leo kuna watu biashara yao kubwa ni tumbaku, kilimo chao kikubwa cha kujipatia manufaa, cha kujipatia riziki ni tumbaku. Wapo. Inna lillahi. Kwa hiyo Mtume anasema miti miwili imelaaniwa, tumbaku na bangi zimelaaniwa. Kwa hiyo Mtume anaulizwa na Sana Abu Bakar, hebu tuambie umeotaotaje mti huu mpaka ukasema atakayevuta sigara. Sigara jamani inatengenezwa kwa mti gani? Tumbaku. Atakayevuta huu mti huu, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika ummati wake. Kwa hiyo inatafutwa namna gani ulipatikana huu mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha nabata min bauli ibilisi, hakika huu mti umeota kutokana na mkojo wa Ibilisi. Ndio chanzo cha kupatikana mtumbaku, ndio chanzo cha kupatikana bangi. Mkojo wa nani? Ibilisi laanatullahi alaihi. Hii inasamia kauli llahi taala, pale alipoisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya mjadala mrefu ambao ulikuwepo jana. Katibu wetu aliuzungumzia kwa ufasaha zaidi majadiliano yaliyokuwepo baada ya kukataa kumsujudia Adamu alayhi salam, na akachukua ahadi ya kuupoteza umma. Mungu akamwambia fakhruj fa innaka rajim, hebu toka, we ni mwenye kulaaniwa, toka. Fadasha fabala fakulkat fambatati min bauliha hadhihi shajara, akaanguka akagaragara akakojoa Ibilisi, ukaoteshwa kutokana na mkojo wake mti huu. Mtume anauliza masahaba, anawauliza fahali yastawi al-imana fi qalbi man yashrab bauli shaitan, je, itaweza kukaa sawa, itaweza kustawi, itaweza kuimarika imani katika moyo ambao unakunywa mkojo wa shetani? Hebu na mie nikuulizeni, kweli imani ya mtu itaweza kustawi na kuimarika kwenye moyo wake yule ambaye anakunywa mkojo wa shetani? Haiwezekani. Kwa hiyo Mtume akapata jawabu, haiwezekani kukaa na imani mtu huyo muda wa kuwa anakunywa mkojo wa shaitani. Hudhaifa bin Asadi radhiallahu anhu anasimulia, anasema kharajtu maa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yaum, nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Tulipofika njiani, faraa ya shajara, tukauona mti. Fahaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasahu, Mtume akatikisa kichwa chake. Faqultu lahu, nikasema kumuuliza Mtume, lima hazasta rasaka ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini unatikisa kichwa chako baada ya kuona mti huu? Mtume anamwambia, ya Hudhaifa, yati nnasa fi akhiri zaman yashrabuna min awraqi hadhihi shajara, watakuja watu katika zama za mwisho za ummati wangu, watakunywa, watavuta majani ya miti hii, wayusalluna biha, tena watakuwa wanasali wakiwa nayo, wengine wanao mifukoni mitumbaku. Kweli siku anavuta sigara kisha nunua paketi yake atia mfukoni, kavuta nusu, kafikicha, kaingiza mfukoni, hajatuswalisha hapa. Wayusalluna biha, tena watakuwa wanasali nayo. Wahum sukara, na hilhali ni walevi. Na Mungu alishawaambia wala taqrabu salata wa antum. Je, hatunao tunaosali nao misikitini na moshi wa sigara? Hatunao maimamu wetu wanaotusalisha wakiwa ni wavutaji wa sigara na tumbaku? Hasa ikiwa anahukumiwa anaiswalisha ni mlevi, wanaoswalishwa watakuwa nani? Haya, tumeona wapi swala ya walevi? Inna lillahi, inna lillahi. Kwa hiyo Hudhaifa anaambiwa wayusalluna bia, tena watakuwa wanasali nayo. Wahum sukara, hali ya kuwa ni walevi. Hum bariuna minni, hawa wamenikataa mimi, wallahu bariu minhum, na Mwenyezi Mungu pia ameshawakataa.
Innaha shajaratul khabitha, huu ni mti wa watu waovu. Watu waovu ndio wanatumia mti huu, watu wa motoni ndio wanatumia mti huu. Laana Allahu man sharabaha, amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kutumia akanywa akavuta majani ya miti hii, amemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yudkhiluhu Allahu nar, na Mungu atamuingiza motoni siku ya Kiyama. Watukufu Waislamu, nikuulizeni mpaka hapa ujumbe umefika? Ujumbe umefika? Ujumbe umefika? Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ewe Allah shuhudia, ewe Allah shuhudia, ujumbe wako nimeufikisha na wenyewe wamekiri kuwa nimewafikishia. Ya Allah, kilichobaki dhima yetu, jukumu letu, wajibu wetu, liyuballighu shahida minkumul ghaiba, aliyepo hapa amfikishie asiye kuwepo hapa. Tukiondoka sisi tuwe ndio wajumbe sasa, tunabeba dhamana, tunabeba jukumu, kila mmoja kwenda kufikisha katika hali kama hii. Tuko pamoja Waislamu? Nikuulizeni, raha si raha? Vikao kama hivi vinapendeza havipendezi? Vinahitajika havihitajiki? Takbir, takbir.